Viongozi mbalimbali wameendeleza mjadala kuhusu ripoti ya BBI ambayo haijatolewa.
Suala lililoangaziwa zaidi ni lile la wadhifa wa waziri mkuu ambalo limewagawanya wanasiasa. Lois Wangui na taarifa hiyo.
Katika hafla ya ujenzi wa kanisa katika kaunti ya Uasin Gishu, katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini Francis Atwoli amesema kwamba mapendekezo ya ripoti ya BBI yatakuwa na wadhifa wa waziri mkuu, na aliongeza kuwa Rais Uhuru Kenyatta atakabidhiwa wadhifa huo katika uchaguzi mkuu ujao.
Vile navyoangalia uongozi wa hawa vijana tuko nao, Uhuru haendi pahali popote. Mtengeneze katiba apate nafasi. Watu wakaona mimi kama kichwa yangu ni mbaya, lakini ukisoma kwa gazeti ya leo mimi sikuwa Sagana. Anasema yeye ajali akipata nafasi ya kuwa prime minister ni sawa, na sisi tulitaka hivyo ili tukimaliza uchaguzi tuwe na amani.
Katika mkutano wa rais na viongozi wa Mlima Kenya uliokuwa jana, ilidaiwa rais alisema hataona vibaya kuwa katika uongozi kama inavyopendekezwa awe waziri mkuu, lakini kwanza ayashughulikie yaliyoko.
Tuache hii dansi sana sana ya kutafutia wadosi kazi.
Katika maeneo ya Bonde la Ufa, migawanyiko kuhusiana na BBI. Mbunge wa Cherangany ni miongoni mwa wale wanaounga mkono BBI.
Na mimi nataka kuwarai viongozi kutoka Bonde la Ufa, nazungumza hapa kwamba dalili ya mvua ni mawingu. Tusipoona kwamba dalili hii inaweza kututenga, tutatengwa na Wakenya wengine wataungana.
Na pia BBI ambayo najua itapita, mimi najua niliona mbele, na mimi nawahakikishia nyinyi, saa 4 usubuhi BBI itakuwa imeshakuwa confirmed baada ya Wakenya kuisoma.
Rais anatarajiwa kuitoa ripoti kwa umma pindi atakapokabidhiwa, ila haijulikani ni lini shughuli hiyo itafanyika. Lois Wangui, NTV, Eldoret.